Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashraf anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu, leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nizungumze kidogo ama nitoe ufafanuzi kwa wale ambao wenye matatizo ya kimashaitani, wamerogwa, wana majini na masuala mengine. So sawa, eh? Nakupa makombe maalumu ya kuyaandika. Mfano kombe mojawapo la kuangamiza uchawi, majini, maradhi kwenye mwili nje, basi chukua zafarani yako na karatasi, andika Ikhlasi 3, surati Faraki 3 na surati Nas 3. Weka alititi kidogo na chumvi ya mawe pamoja na unga kitunguu saumu kama utapata, ukikosa basi haina shida. Hivyo weka alititi na chumvi ya mawe. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni kombe ambalo wazee wengi zamani, mtu akiwa anakuja anaumwa, anataka kuangamiza uchawi, basi anachukua, ukiandika Ikhlasi moja unaweka bismillah tena, hivyo hivyo andika hizi sura kwa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiona na mtu mwenye mashetani na pagawa mafujo kibao, iandike kombe la surati Buruj, wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidi wa mashhud. Iandike hii sura yote sawa sawa. Hii ni kombe zuri sana kwa watu wenye mashetani wanapagawa, haswa wale watu ambao wenye mashetani ambao unamshangaa dakika fulani kapandisha mara kaondoka, fulani kapandisha, unaanza kumsomea kasha ameshalala. Kwa hiyo hii ni kombe zuri sana sana. Lakini njia nyingine ya kuangamiza mashetani na mwili wako ni kuiandika ayatu amana rasulu yote ile, andika amana rasulu mpaka mwisho sawa sawa, alafu kisha andika ayatu kursiyu. Ukishamaliza kuandika ayatu kursiyu, andika aya tatu za mwisho katika surati Buruji. Hizi aya tatu ukiandika za mwisho katika surati Buruji, Allah ukimwekea na hivi vitu nilivyovitaja viweke sehemu yote, mpe mtu wako anywe pamoja na kupaka mwilini, basi mtu mwenye matatizo aina hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumsaidia shifa. Lakini kombe lingine ni kuandika aya nne za mwisho katika surati Hashiri pamoja na Ayatul Kursiyu pamoja na surati Al-Fatiha, na ukaisomea hizo hizo aya mara saba saba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua mojawapo ni mzuri sana katika kuangamiza maradhi mbalimbali ya kichawi na kishirikina, lakini ni tiba miongoni mwa matiba ya maradhi mengi sana. Natakia masomo mema, lakini kwa wale ambao hawajapata hivi vitabu vya Mwalimu Libuka au wanahitaji kuongeza, maana wapo wengine wamepata vichache, vitabu vingine vipya vipo vingi, vitabu zaidi ya 15. Kwa hiyo utajiangalia una vitabu vingapi uende kuyafahamu mengine tofauti tofauti. Tulisemaga kwamba yale mazuri yaliyofichwa asili ndani, tukutane kwenye vitabu. Wapo vitu vingine unaweza kuvizungumza jamani kwenye mtandao. Tunazungumza kweli jamani, ukitaka kumfanya mtu hivi au hivi na vile hivi kweli. Watoto watu wengine wasiokuwa na imani na hivyo vitu wanaanza kuongea mambo. Kwa hiyo ni bora tu wewe unahitaji kujifundisha, tuonane kule. Na sasa hivi ndio Rabiul Awwal, mwezi wa la Mtume huu tunakwenda kuna ofa maalum zaidi ya 50% imetoka. Maana kama ulipata vitabu kwa 150,000, basi unaweza ukajikuta unapata kwa 110,000 tu. Vitabu vinane. Kwa hiyo ni zaidi ya ofa kubwa. Kwa hiyo mimi nikutakie masomo, lakini niwaambie kwa wale ambao wanahitaji sasa kujifundisha, kwa wale wanahitaji kudani kufahamu wengine, wasikose vitabu Buka. Natakieni masomo mema, lakini assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.